Mbihi. Mbihi, piga picha ambaye Hasani bwana ni mbihi. Haya, mbihi. Naam. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars hapo jana walitoka sare ya kufungana mabao 2-2 na Urusi katika mchuano wa kirafiki wa kimataifa ulioandaliwa nchini Uturuki. Waliokosa uhondo, basi hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Mrusi ilifungwa na mchezaji Sobolev,
Ambaye anachezea Spartak Moscow, sio
anachezea timu ya Spartak Moscow. Alafu goli la Mkenya limetiwa kimiani na Anthony. Iwapo tutakosa kile kiungo cha kati kitakosa ule ubunifu, basi Olunga ataonekana kukua msafiri aliye tu bandarini.
supply.
Kwa hivyo namna ambavyo namwangalia Olunga, huenda pengine tusimshuhudie pakubwa sana katika mchuano huu.
Kwa kuwa kufikia sasa Harambee Stars hawajakuwa na zile shots on target kufikia sasa dakika 19 au takriban dakika 20 za mchuano huu, na Harambee Stars wanapata nafasi.
Inapigwa ngoma kule, go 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 go. Wanapata goli hapa eh. Bado anazidi kumiliki mpira ule wa Kenya. Inachezwa cross rojo rojo, goalkeeper anatokeza huko, anakuja na upangwanisho ule mpira Ilia Pomazoni. Anacheza kwa kichwa tena, elekeza, cheza kwa Masiara huko, anakuja go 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 go. Mchezaji yule jazi nambari 16 mgongoni Masudi Juma. Masudi Juma dakika 37 ya mchezo anawapatia Wakenya goli la pili kwa kichwa tena, elekeza, cheza kwa Masiara huko, anakuja go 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 go. Mchezaji yule jazi nambari
Tusikie kauli ya kocha Mturuki, alikuwa nyumbani haswa, kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Engin Firat. Anazungumziaje sare muhimu sana hiyo, sare ya magoli 2-2 dhidi ya Urusi?
No, it's the first time, first of all, that Kenya plays against a European team, and then against a big country and big football country with a big history. They was before Olympic champion, European champion. To play against this kind of teams with so good players, it's very tough. The boys played very well. We start nervous. We got a very simple mistake goal. The sad part is that our goalkeeper Brian got injured. This is the most biggest problem we had today. So rest of the game, I think we controlled. We had a lot of goal chances. We could also easy win. So, but it's football, and last minute Russia scored. Therefore, I'm happy with the way we played, but result we could also win, I think. They worked well, and it is like I said always, if somebody is working well and really deserves to play, then he will play. And that's what happened with Rooney. And he is not somebody who's pushed by media or other people. No, he is only a footballer. He is concentrating on football. He is a player who is a good potential. He is ready to work on it. So therefore, I'm happy that we won one player more. Of course, it's very important for us. Like I said, these games, Kenya never played before these kind of teams. First, they cannot organize. Second, they would be also afraid.
Mitandaoni mpenzi mtazamaji, mmekuza kauli fungamana na mchuano huo wa hapo jana, timu ya taifa Harambee Stars itoka sare ya kufungana magoli 2-2 na Urusi nchini Uturuki. Na kuuliza basi, je, uliridhishwa na gonga gonga za timu ya taifa Harambee Stars? Je, uliridhishwa na nipe nikupe za timu ya taifa Harambee Stars, ama kuna sehemu ambapo unahisi kwamba